Naomba vipeane nchi zitageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyota za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu,
Tunakuomba tuongozwe na nuru ya Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Karibu, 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 leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Roho mwenye hekima, Roho wa shauri na nguvu. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Karibu, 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 leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Nipatie elimu nitambue nafsi yako. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Karibu, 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 leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Watu wa nyuma huko tunawaomba tusongee huku karibu, tujaze huku mbele. Na vipaza sauti havipo. So kwa hiyo.
Takuja kuelekea kuacha huko nyuma, wengine hatujui, so tutaendelea. So juzi au jana, yes, jana katekista alivyokuwa anamalizia kufundisha kuhusu Yesu wa Ekaristi, alitupa kipengele kuanzia kwa 1322 kuendelea kwenye katekisimu kuelezea kuhusu Ekaristi ni nini, na akatuambia kwamba katekisimu inafundisha kwamba Ekaristi ni chemichemi na kielelezo. Msifu Yesu Kristo. Maana yake ni chanzo na mwisho wa maisha yetu ya Ukristo. So kwa hiyo anavyoeleza, maana yake kila masakramenti yote inaungana na Ekaristi kuelekea katika ule Kristo aliyo hai. Na tunavyoangalia mara nyingi, tunavyoangalia kila sakramenti linalotolewa ndani ya kanisa lazima linamalizia na nini, linaelekea wapi? Kwa Yesu, kwa Ekaristi. So kwa hiyo ukifanya nje, ndio naona ukifanya kitu nje ya misa takatifu tunaita tu ni ibada. Mtu anaweza katekista anaweza kuongoza ibada, mchungaji kwa kanisa yake anaweza kuongoza ibada anavyotaka, lakini kama padre amesimama pale na mageuzo yapo, maana yake hapo ndio tumeingia katika misa takatifu, tunasherekea kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
So kwa hiyo ndio naona kuna utajiri ndani ya kanisa, na kitu mara nyingi hatuwezi kueleza wengi. Tunakuja kwa mazoea, unakuja kwa misa, unatoka hivyo hivyo tangu umezaliwa, hakuna mabadiliko. Unaona mtu kama kuna kitu kimepungua. Unaona mtu anatoka hapa kwa kuwa ameingia sehemu fulani, kuna watu wanasifu Mungu na vyombo vizuri, muziki unapigwa, wanacheza, wanatoka jasho, anaona kanisa Katoliki. Sisi Uganda watoto vijana wanakuambia, nilienda kwa misa inaboa sana. Lakini kwa kuboa huko ndio Yesu katika maumbo ya mkate na divai anashuka pale, ni mzima. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna wimbo mnaoimba kwenye kuabudu mnaita sakramenti kubwa, mnaimbaje? Hapo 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 kwa macho haya tunaona mkate na divai, lakini imani tu ndiye naona kwamba kuna Yesu mwenyewe. Na mara nyingi tuna kitu hata Wakatoliki tunaona kwamba pengine mapadre hawatutendei haki vizuri. Kwa nini wanapokea au mwili na damu ya Yesu na sisi wanatupa?
Mwili
Wangapi wameshawahi kujiuliza maswali kama hayo?
si tuliulizwa na madhehebu mengine.
Aha. Sasa sio kwamba tunapopewa Jana katekista alieleza kidogo kama watu walimpata. Alisema sisi hatuli nyama ya mtu mfu, tunamla huyo aliyo hai. Maana yake ukikamata kipisi nikakata hapo, nikikamata nikila, kimekuja na damu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na muda mwingine mkifuatilia vizuri, muda ule sala ya mageuzo imemalizika, Father mwishoni anamega kipande kimoja anaweka kwa kalisi. Maana yake mwili na damu vyote vimekuwa kitu kimoja. So kama umekomunika kimoja, umekomunika, umepata Yesu mzima. Na dhani hata kanisa, kwa kuwa ukiangalia vizuri, tuchukue kwa mfano, nimetembea sehemu mbalimbali, unakuta siku hizi maji ya baraka wamestopisha pale mlangoni tangu korona alikuja. Kwa kuwa korona ilikuwa ni changamoto kubwa, sio kwamba wamesimamisha ni kitu kibaya, lakini kwa ajili ya afya wakaona watoe kwa muda. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe angalia kama korona amekuja, wote tunakomunika kwenye kikombe kimoja kwa damu ya Yesu, hali itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Kingine uliangalia watu wangapi wanakomunika kwa misa. So imani kama tulivyoimba wimbo yafichika wa macho, imani ndio inafanya nini? Inaona. So kwa imani umempokea Yesu mzima. Msifu Yesu Kristo. Hujapata hiyo ni shida niliyopata mimi muda nimepata komunio ya kwanza. Nimepata komunio ya kwanza, wakatukomunisha mwili na damu ya Yesu. Sasa akili yetu bado tuko wadogo, tunavyorudi nyumbani tunaenda tunaongea, kamkate kalikuwa sio katamu, ile ilikuwa tamu. Sasa mimi nimelelewa kijijini, kiukweli mimi mpaka nikaingia namaliza form 4 tulikuwa tunajua hostia na divai vinatoka Vatikani, Roma, Papa ndiye anatuma, vinakuja maparokiani. Sasa nikasema kwa furaha tunarudi Jumapili tena. Sasa tumekuwa kama Wakristo wengine, tukakomunika mwili damu hajatupa. Nikasema Father, mbona leo hajatutendea haki? Nikarudi tena hivyo hivyo, kaendelea. Sasa akili ikajumulisha faster. Nikasema kama Father anakomunisha Wakristo wa huku hivi, na siulizi watu wazima, mimi tafakari yangu. Sasa nachoenda kufanya, nataka niwe mtumishi wa altari. Hapo hapo tukuya huku mbele, sisi wa huku mbele ndio tutakuwa tunapokea kwa maumbo ya mwili na damu. So nikamtafuta mtu, nikafika kwa muda ule tulikuwa shemasi, sio shemasi, frateli. Frateli juu basi akatufundisha tukaanza. Hata huko huko Father akaendelea kufanya hivyo. Sasa nikasema mimi ni mchapakazi. Hii divai wangekuwa wanauza kwa mwenye maduka yetu, ningeenda kufanya shughuli ninunue ya kwangu mwenyewe, kama Father hataki kutupa hiyo. Sasa Father akafanya makosa makubwa, akatangaza kila Jumamosi watumishi wa altari mnakuja kufanya usafi. So ninavyokuja kufanya usafi, maana yake sakristia tuko na uhuru wa kuingia huko, naanza kuiba divai. Msifu Yesu Kristo. Na kunywa kama Father atakunywa Jumapili kwa misa, mimi naanzia ya kwangu huku na hivyo hivyo. Sasa ndani ya moyo wangu nikaanza kujua hapa nachukua bila ruksa, maana yake naiba. Sasa akili nyingine ikaingia, nikienda kuungama hapa Father itakula kwangu. Kiukweli ikaniingia mpaka nikamaliza shule ya msingi, nikamaliza hata sekondari, mimi maungamo niliweka Nimemaliza kusoma chuo, maungamo niliyoungama wananiandaa kupata komuni ya kwanza mpaka nimemaliza chuo. Sasa namaliza chuo, naanza kutafuta kazi, kazi hazionekani. Nilikuwa nampenda sana Yuda Tadei, nimesali novena ya Yuda Tadei nipate kazi, nikaona mwaka umepita hakuna kazi, nikaamua sala zote za Yuda Tadei pamoja na rozari bibi yangu aliyonipa vyote tupilia mbali, basi mpaka sasa miaka zaidi ya 16 toka sekondari nimemaliza kusoma siungami, nikaongeza miaka sasa 3 ya kuta kwenda hata kanisani. Msifu Yesu Kristo. So nimekuwa muasi, nikabaki nje kwa miaka 3, na kwa kuwa ni story ndefu sitaenda huko, lakini Mungu kumbe hachoki kutafuta, akanitafuta akanileta. Basi leo unavyoniona hapa, Mungu mwenyewe ndiye alinitafuta, na jinsi nilivyorudi ilikuwa ni muujiza tu, kwa kuwa alijua huyu mtoto mpotevu huyu, kuna kondoo zilizopotea akaenda akaitafuta, na mtoto aliyopotea yeye alirudi mwenyewe, lakini mimi nilikuwa kondoo, ilikuwa inahitajika kutafutwa tu. So kwa hiyo nikarudi, na nilivyorudi nakumbuka father alikuwa anafundisha akafundisha vitu vikanichoma, ndio nimerudi nikainua mkono. Sasa watu wananishangaa, father naye akaonekana kama ananipotezea, mkono umebaki juu, naona hapa nina tatizo linahitaji kujibiwa hapa. Akanipa nafasi. Kijana unasema nini? Father, kama mtu ametenda dhambi nyingi kwa muda mrefu anaweza kusamehewa? Father akaniambia, uko na Biblia hapo? Kama kawaida wa Katoliki hatujazoea kutembea na Biblia, na wengine sio kuzoea tu, na Biblia yenyewe hauna. Msifu Yesu Kristo. Na mimi nilikuwa sina Biblia, sijui. Basi akafungua begi lake hapo, akachukua Biblia, alikuwa ni ya ziada, akanipa. Fungua Isaya sura ya kwanza aya ya 18 na 19. Sasa ananiambia nifungue Isaya. Isaya mwenyewe ni mtu gani na anakaa wapi? Simjui na namtafutia wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Alinipa mtihani Bwana. Basi bahati nzuri kuna jirani akamwambia msaidie kijana kufungua Isaya. Nilivyofungua basi huyo akafungua, akataka kusoma. Father akamwambia, mwenyewe asome. Nikasoma, njoo tusemezane, hata dhambi zako zikiwa. Nilivyosoma hivi nimechomwa moyoni, kuna kitu kinanikata, nikaona machozi naanza kutiririka. Kwanza nimelelewa katika mazingira magumu, kupigwa kila saa. Mimi nyumbani unavyoniona napendeza hivi, nimepigwa kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kila kosa fimbo, kila kosa fimbo, kunyimwa chakula. So nilikuwa mimi sipendi, nikiona ananiangalia sana, pengine naona anataka kutafuta makosa, mimi nachanganya miguu, naondoka, sitaki nikae karibu. So hiyo sijawahi kukutana na malezi anaokuita anakuambia njoo tuongee hata kama umekosea. Sasa leo naosikia Mungu anasema njoo tusemezane, hata kama machozi. Father akaja akaniambia usiogope, usiogope, tumsifu Yesu Kristo. Basi akasema nikimaliza hapa uje unione tuongee. So nikajua huyu anataka kuniungamisha mwisho. Sasa nikakaa hapo na kikaratasi changu kilikuwa na kalamu yangu, nikaanza kuandika. Unajua mwana mpotevu alichofanya, alivyokosa hela na chakula hana, maisha magumu, alienda kwa mwenyeji akajiajiri kuchunga nguruwe. Sasa Kumbuka kuna nguruwe wakubwa na wadogo vinguruwe. Sasa nikaanza kuwaza kama huyu father anataka kuniungamisha hapa, sasa lazima niangalie vinguruwe nitataja manguruwe makubwa, simwambii. Tumsifu Yesu Kristo. Simwambii. So nikakaa nikaandika vinguruwe, vinguruwe, vinguruwe na manguruwe makubwa niliandika, lakini sitamwambia. So nilivyofika pale, father akaniandaa, basi akasema ni Mungu wa huruma, na lile neno bado linaendelea, njoo tusemezane. Basi nikaanza pole pole kuungama, na father alikuwa navyotaja kinguruwe kidogo, nakaa kimya kwa muda, macho yangu nafungua kidogo nimwangalie, asinitandike kofi. Sasa father anaendelea kusema, mwanangu, endelea. Jambo la kutumia mwanangu, sijawahi kuitwa mwanangu tangu nimezaliwa, kiliniendelea kunionyesha upendo. Pole pole nikajikuta niko na uhuru pole pole, na nilivyoogopa na nilifikiri ninavyotaja kitu ataniuliza kwa nini ulifanya hiki. Basi hayo maswali hajaleta, nikajikuta kiukweli kwa nachokumbuka chochote nikataja, na hiyo ndio ilikuwa ni uponyaji wangu. Mimi nilikuwa na matatizo ya kutosha, huo ndio ulikuwa uponyaji wangu kuanzia siku ile, maisha yangu mengine. Basi tulivyomaliza hivi, kuna bibi alinikabidhi hilizi, alinipa rozari nivae nimtegemee Mama Maria, lakini akanipa na hilizi, akasema watu wabaya, watu wabaya. So sijui imani alikuwa na imani ya aina gani bibi yangu. Yes. Sasa nayo nilikuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Ehe. Sasa tulivyomaliza pale, nimeungama, nimetoka hapo, hiyo Biblia chukua kabisa ya kwako. Akanipa maandiko 7 kila siku mmoja, nitafakari, niandike chini nimejifunza nini. Basi baada ya siku 7 tuonane tena. Ndio hapo na mimi nikaanza hata kujifunza Biblia. Kwa miezi 3 ninavyoenda, Father ananipa vifungo vya Biblia kwa nzima, na daftari langu ninalo mpaka siku ya leo. Ninavyosoma na tafakari, naandika Mungu anasema na nini. Nikajifunza tafakari ya neno la Mungu kupitia kwa malipizi niliyofanya. So hiyo ndio ilikuwa safari ya maisha yangu. Lakini kama nilivyosema jana, tumeongelea au katekista alifundisha kwa Yesu wa Ekaristi. Leo nataka niguse kitu kidogo, sitaki nikiache nje. Sanduku la Agano. Sanduku la Agano. Sanduku la Agano. Tukiongelea sanduku la Agano, tukiongelea sanduku la Agano, maana yake tunaongea kuhusu sanduku takatifu ambao Mungu aliagiza Musa kutengeneza. Mungu aliagiza Musa kutengeneza. Na ndani ya sanduku hilo ilikuwa na vitu vitatu ndani ya sanduku hilo. Na vitu vya tatu hivyo nitaomba mtu ana Biblia na kama anaweza kutusaidia kusoma.
Tutasoma Waibrania 9 aya ya 4. 9 aya ya 4. Waibrania 9 aya ya 4.
Nitasoma Waebrania 9 ile sura aya ya 4. Yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana,
Ndani ya agano kulikuwa na kopo la nini?
la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
So ndani ya sanduku, nadhani mike inatoa feedback kutoka pale. Ndani ya sanduku kulikuwa na kikombe cha dhahabu kilichobeba mana. Maana ya mana ni mkate uliotoka wapi? Mbinguni. Ilikuwa ndani ya sanduku hilo. Kitu cha pili, naomba mzime. So kwamba kikombe kile kilichobeba mana ni mkate kutoka mbinguni, na huo mkate unaakilisha Ekaristi katika Agano Jipya tunayokuwa nayo maisha yetu yote. Na walivyokuwa wanatembea kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, wana wa Israeli walitembea na lile sanduku limebeba hicho kikombe cha dhahabu na ndani kuna mana. Kitu kingine kilichokuwa ndani ya sanduku ilikuwa ni fimbo ya Haruni. Na kumbuka, katika Wayahudi Haruni alikuwa ni kuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa ni kuhani. Kwa Agano Jipya ndio tunaona makuhani, Kristo mwenyewe kama kuhani mkuu anaotupa mkate kutoka wapi? Mbinguni. Na jana tumesikia Yesu anavyoongea kupitia kwa katekista kwamba mimi ndio mkate utokayo wapi? Mbinguni, na huu ndio mwili wangu nitakaowapa ninyi. Sasa kuhani Kristo mwenyewe ndio anageuka kuwa chakula anachowapa waumini. Maana yake sisi tunavyotembea katika safari yetu ya Kikristo, chakula cha wasafiri ni Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nasoma, mtu mmoja alikuwa wanakimbia vita, wakafika jangwani, baba na watoto na mke wake. Chakula chote walichokimbia nacho wamekula kimeisha. Watoto wameanza kulia, wanapiga kelele, njaa, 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 njaa. Sasa baba akaanza kuwaza, jangwani hapa hata ukiwa na hela chakula tununue wapi? Sasa baba akamwambia mke wake, subiri hapa narudi. Akaenda hivi, baadaye mke sijui alikuwa anafanya nini, akasikia mume wake anamuita, ako ndani ya hema, njoo. Sasa ako nyuma ya pazia, akasema angalia hapo, nimeweka kwenye sufuria nyama upikie watoto wale tafadhali. Akaenda wakapika, watoto wakala, wakashiba, wakasema nenda uamshe baba naye apate supu. Kwenda kumwamsha baba, wanamkuta damu kitanda kote. Kuangalia Chakula. Sasa Yesu akawa kama huyu baba, akatwaa mwili wake ye mwenyewe akawapa mule muweze kuendelea na safari. Sasa Yesu ni kuhani anaotoa sadaka hiyo inayoweza kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho, ni kuhani. Ndio naona kwenye sanduku la agano kulikuwa na fimbo ya Musa inawakilisha ukuhani, sio fimbo ya Musa, ya Aroni. Lakini cha tatu anachotuambia, kulikuwa na mawe mawili iliyobeba amri ya Mungu. So kwa hiyo hiyo ndiyo amri tunavyoangalia sasa Agano Jipya. Amri hiyo, neno la Mungu ni Kristo aliyoacha umungu wake. Sasa hajaja kwetu kwa njia ya mawe au maandishi, lakini akachukua mwili akakaa kwetu. Ndio tunamuita Emmanuel, Mungu pamoja nasi. So hivyo vitu viwili vitatu vilikuwa kwenye sanduku la agano vinaakilisha ukamilifu wa utakatifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Mungu na utakatifu wake amekuja, ameweka makao katikati ya watu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Jamani, Kiswahili kinaeleweka? Navyoiungaunga hivi na super glue kinakuja vizuri. Kweli nateseka. Tumsifu Yesu Kristo. Nateseka, lakini basi Mungu ni mwema. So kwa hiyo sanduku hiyo kama nilivyosema inaakilisha utukufu wa Mungu katikati ya watu. Na tunavyoangalia vizuri, tunavyoendelea hapa, tunaona kwamba maana ya sanduku la agano, ukiangalia kwenye maandiko matakatifu tutaona vitu kama hivi. Moja, ishara ya uwepo wa Mungu. Sanduku la agano ni ishara ya uwepo wa Mungu aliyokuwa anakutana na Israeli, maana yake kanisa. Anakutana na Israeli, anakutana lugha nyingine, anakutana na mke wake alivyoongea kwenye kitabu cha Yoshua, mke wangu amekimbilia kwa wanaume wengine, lakini sijui lugha ipi ni nzuri sana, naweza kutumia maneno mengine ikawa sio mazuri sana, lakini basi wacha mimi nitumie linaloweza. Mungu anasema Israeli mke wangu nitamtongoza nimpeleke jangwani tukiwa peke yetu, ndio niweze kuongea naye. Ataacha mabwana yote arukie kuniita mimi bwana wake. So neno la kutongoza mke wake maana yake Israeli taifa lake. So kwa hiyo sanduku la agano ni uwepo wa Mungu kati ya wana wa Mungu kukutana na Mungu wao, Israeli kama taifa kukutana na Mungu wao, mke maana yake kanisa kukutana na Mungu wao. Naomba tusome kitabu cha Kutoka 25 aya ya 22. Kutoka 25 aya ya 22. Kutoka 25 aya ya 22.
Nami nitaonana nawe hapo
Nami nitaonana nawe hapo
na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema,
na kuzungumza nawe niko kwenye kiti cha rehema,
katikati ya haya
Katikati ya makerubi hayo mawili
Yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda.
yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, maana yake sanduku la agano. Parokiani kwetu sisi pale wamechonga nini tabernakulo ya mbao na makerubi hayo ndio yameshikilia yote, yamepiga magoti kwa mabawa, ndio sanduku la agano imekaa juu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wenzetu mara nyingi wanatulaumu Wakatoliki, kwa nini tunakuwa na sanamu za kutosha ndani ya kanisa? Lakini Mfalme Solomoni alivyomaliza kujenga hekalu, Mungu akamwagiza aweze kuchonga makerubi na nini, akaweka ndani kabla siku yenyewe ya kuzindua, kama sisi tunavyopanga kuzindua parokia. Mungu aliona utukufu ndani tayari hekalu, akashuka kabla siku ya kuzindua rasmi, akaonyesha hawa taifa tayari amekubali kukua ndani ya hekalu hii. Na Solomoni aliomba na akasema, Bwana, ukubali watu wako wakija mahali hapa wakiomba uwasikilize. Maana yake viliokuwa humo ndani vijawekwa kama sanamu watu waweze kuviabudu, lakini vinaonyesha na kuwakilisha uwepo na utukufu wa Mungu katika eneo hili. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Na kanisa kama mama anayoelimisha, unajua mtoto wa chekechea ukianza kumwandikia sentensi nyingi kwenye ubao hataelewa. Ukichora mapicha wanaelewa vizuri. Nakumbuka mtoto wangu mmoja alienda na dada anaotusaidia nyumbani, wakaenda kuna sehemu ya hija, ni jirani tu kwetu, ya hija kwa Mama Maria. Walivyoenda pale, kuna msalaba mkubwa na sanamu ya Mama Maria wameweka kwenye vioo vizuri. Sasa mtoto alivyokuja akasema, baba, watu wabaya. Nikasema nini? Father alikuwa anafundisha, nikaangalia vizuri, nikaona kweli watu ni wabaya sana. Walipiga Yesu wakakimbia na nguo zake zote, hawajamwachia nguo. Mama Maria tu ndiye amevaa vizuri, lakini Yesu hapana, hayuko vizuri. Nikasema kweli walifanya vibaya, na tukitenda dhambi na sisi tunaungana na wale kumvua Yesu nguo. Akasema samahani baba, tukifanya kiburi nyumbani usikie. Unajua, akanipa na mimi nafasi ya kumhubiria Injili ya kuleta fujo nyumbani, na wewe unamvua Yesu Kristo nguo. Basi akaniambia, lakini baba, nakuomba kitu kimoja. Nini? Kila ninavyoenda kanisani unipe hela nichukue kwa father aje mnunulie Yesu nguo avae naye aonekane vizuri kama Mama Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa uliza jirani yako, mtoto anaomba hela ya kulipa sadaka, wewe tumsifu Yesu Kristo. Wewe mtu mkubwa unajua Yesu anataka nguo au hujui? So kanisa lake linataka livae. Tumsifu Yesu Kristo. Ehe. Sasa alivyomaliza kuongea hivi, sasa mdogo wake ule mdogo ni mtundu sana, yeye akarudia akasema, baba, nilikuwa kwenye TV nikaona watu wengine wanasheria wanafanya nini? Nikaeleza kazi ya wanasheria. Akasema mimi nitasoma sheria. Kwa nini unataka kusoma sheria? Nataka nikisoma sheria nimehitimu, nitaenda mahakama kushtaki watu waliompiga Yesu mpaka na anatetea haki ya Yesu. Na mpaka sasa hivi hapo darasa la 6, akili ile hata kama haongei kama alivyoongea, lakini kusoma sheria bado imekaa tangu hapo darasa la kwanza. Yeye kinachomsukuma anataka kwenda kutetea Yesu. Yesu hawezi kupigwa hivi watu wakaenda hivyo hivyo. Kama nyinyi mjawahi kufungua kesi waliompiga Yesu, mtoto wangu anaenda kufungua kesi. Sasa hapo mwambie jirani yako, hiyo kesi mama yako nakufungulia wewe mwenyewe, kwa kuwa ulimpiga Yesu ukachukua nguo kwa dhambi zako na dhambi zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sisi wote mahakama inatufaa.
Lakini ni msalaba watoto walijifunza Injili, sio kwamba walisoma Biblia wakajifunza. Kusikia mahubiri, sijui Father alihubirije, wakaangalia wakaona ni ukweli Yesu yuko uchi. So kwa hiyo hapo wametengeneza. Mungu anasema uwepo wake utaonekana, atakuja akae juu ya makerubi na sanduku lile linavyokuwa mbele aweze kuongea na watu. So sanduku ni ishara ya uwepo wa Mungu kati ya watu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Na pointi ya pili ni chanzo cha nguvu na ushindi wa Israeli. Sanduku la agano kila mahali lilikuwepo, wana wa Israeli walikuwa wanashinda vita. Ndio unaona hata kama Musa amemaliza kukabidhi uongozi kwa Yoshua, Yoshua walikuwa wanatembea na sanduku. Wale mliosoma maandiko matakatifu mnajua kwamba nini Yeriko walikuwa wamejenga ukuta mrefu sana, sio kama huu wa parokia, na wale majitu wamekaa ndani mule. Wana wa Mungu ndio sehemu wanatakiwa kwenda kuchukua wanavyotoka wapi? Nchi ya utumwa. Sasa Mungu akawaambia makuhani watabeba nini? Sanduku la agano, na nyinyi wengine watabeba trumpeta na wengine vitu, mtembee na sanduku la agano, mnazunguka mji kwa kila siku mara ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Na siku ya mwisho sanduku lile lina waongoza, mtapiga makelele, trumpeta mpige, ukuta ukaanguka, hawa watu wanaingia kwa urahisi sana. Sio kwamba Waisraeli ndio walikuwa na nguvu kupiga, lakini walikuwa na Mungu waliokuwa wanatembea naye, na huyo Mungu ndiye aliwapa ushindi. Huyo Mungu ndiye aliwaonyesha kwamba ana nguvu za kupambana na adui juu ya hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nataka nikwambie, kuna muda wana wa Mungu walianza kumwasi Mungu. Wana sanduku la agano, lakini wanaishi maisha tofauti na Mungu anavyotaka. Walivyofika kwenda kupigana na wana wa na Wafilisti, Wafilisti waliwapiga wakachukua hata sanduku. Na hii nawaambia mara nyingi Wakristo wenzangu wa Katoliki, unaweza kuwa umevaa msalaba, unaweza kuwa umevaa rozari. Siku hizi rozari zenyewe zimekuwa nyingi. Unaweza kuvaa rozari ya shingoni, ukavaa ya kidole kama ya kwangu hii, ingine kwenye mkono. Unajua sasa watu wanapenda hela, wanaweza kuanza kuwatengenezea rozari zingine mkavaa viunoni kama shanga. Hata ukivaa kiunoni na kwenye mguu, kama hauna Yesu, adui atakupiga na vitakatifu vyote utakuwa navyo, lakini atakuchapa. Siku moja kwetu huko Uganda, mbuzi beberu lilikuwa linaangalia, linaona simba anavyokula mbuzi wengine, linakimbia linajificha. Siku moja likasema, mimi lazima nitaenda kwa mganga niulize kwa nini simba wanatula sisi, lakini hatuwezi kupigana na kujitetea. Likaenda beberu kwa mganga wa kienyeji. Likafika kule, mganga wa kienyeji akasema, ukitaka ufanikiwe usiliwe na simba, nenda utafute ubao ulete hapa. Kaenda mbuzi akaleta ubao, mganga akaandika maneno kwenye ubao, mimi ni simba. Akaweka kamba, akasema beberu vaa shingoni, likavaa. Soma vizuri. Beberu likiangalia hivi, bao linaning'inia.
Mbuzi tena. So beberu likatoka huko likafika na ubao wake, mbuzi wenzake wamejaa, likaingia huko, mimi ni simba. Mbuzi wajazoea kumuona mwenzao amevaa hivyo, wakakimbia huyo, akasema unaona, na mimi nawafukuza, kumbe mimi ni simba. Tumsifu Yesu Kristo. Kasema sasa hawa mbuzi nawaonea tu hawa, nguvu ninazo hawaniwezi, wacha niteremke chini niende nipambane na simba wenzangu. Akaenda akafika kule, akaingia kwenye kundi la simba. Simba walikuwa wanatoka kwa maombi, wameomba Mungu naye awajalie neema kuwapa chakula cha kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa simba beberu akaingia kule na ubao, mimi simba. Alivyoingia simba walimudaka, walimula, wakaacha ubao tu. Mkristo mwenzangu, unaweza kuwa umevaa rozari, lakini kama ndani kiukweli Kristo hayupo, shetani wewe kukupiga ni kitu rahisi sana. Unaweza kuwa umevaa msalaba, shetani kukupiga aache msalaba hapo ni kitu rahisi sana. Shetani kuja kila usiku anakurusha juu. Unajua ndege kuruka juu lazima ipate kibali, lakini wewe unaruka bila kibali. Usiku huyo unapaa kwenye mlima, sijui unaenda kutua wapi. Shetani anakurusha, unakimbizwa na nyoka, na safuria rozari yako nayo, vitakatifu navyo, wanakuja wanakubaka usiku. Asubuhi unaamka umechoka we. Tulienda sehemu fulani na ndugu mmoja huko, wakatuambia huku mkiongea msiongee kwa wachawi. Wachawi wanaenda kwenye nyumba za watu wanawaamsha usiku, wanaenda kupiga vibarua, wanalima kweli kweli mpaka saa 10 alfajiri ndio jamaa mtu anazinduka usingizini, miguu imejaa udongo, ameenda kulima, ajui alienda kulima wapi. Sasa Wakristo wamekuwa wachapa vibarua kwa shamba ya wachawi, wanalima usiku, asubuhi wanaamka wamechoka. Unawauliza, jamani, nyinyi ni Wakristo, mlipakwa mafuta ya karisma, maana yake kukingwa na nguvu za giza. Sasa kwa bahati mbaya tukaenda tukachafua, tukamfungulia adui nafasi. So kwa hiyo hawa watu walikuwa na sanduku la agano, lakini walivyofika muda wakaanza kuishi maisha kama watu wa kawaida, wakafikiri Mungu atawatetea katika hali hiyo. Mungu akawacha, wakachapwa na wapagani wakabeba sanduku la agano wakaondoka nalo. So kitu cha muhimu, Ukristo wangu sio wa ishara za juu. Ishara za juu ziwe zinaakilisha kilicho ndani mwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tuna wimbo tunaimba Uganda, wimbo naupenda sana, kwamba Mama Maria, muda tumemaliza kukomunika, Mama Maria, sasa nimekufanana, aliyokuja ndani ya tumbo lako mimi nimemula. Maana yake wote uliombeba kwa tumbo yako mimi nimemula, tunafanana. Na bahati nzuri kwa wimbo huo tunaimba, tunasema sisi ni bora kuliko malaika, kwa kuwa malaika wanamuona tu, lakini sisi tumemula. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa hiyo kama umemula, maana yake umebeba Kristo mwenyewe, uhai wake, uwezo wake, nguvu yake ndani. Lakini nikianza kukaa kinyume, hata kama nimemula, anaweza kukaa kimya. Kumbuka Alhamisi Kuu walivyokula karamu Biblia inasema shetani akamuingia, ndiye akamsukuma akaenda kufanya bila hata tafakari nachoenda kufanya. Akili irudi, mambo imeharibika. So tunaweza kumula, lakini nikafungua mlango, shetani akautumia, akanishambulia. So hawa watu walipigwa kipigo cha kutosha kwa kuwa wajaishi maisha Kristo aliyotaka waishi, wajakubali kuishi kama Mungu alivyotaka. So sanduku la agano walikuwa nalo, lakini Mungu hajafanya kitu. Sio kwamba alipungukiwa nguvu, nguvu zake za kimungu zilibaki hivyo hivyo, lakini alitaka nao wajifunze somo. So kwa hiyo lakini tunachotaka kujua kwamba sanduku la agano linamaanisha uwepo wa Mungu. Sanduku la agano linamaanisha kwamba watu hawa wana agano na Mungu, makubaliano, nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Sanduku la agano katikati ya watu linamaanisha utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio naona kuna neno mnatumia Kiswahili sijui consecration, kutabaruku. Kanisa kama askofu ametabaruku kanisa vizuri, kuna vitu vingine haviruhusiwi kufanywa ndani ya kanisa. Ni utukufu wa Mungu. Ni utukufu wa Mungu. Maana yake vitu vingine nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa. Ni sehemu imetengwa kwa ajili ya uwepo wa Mungu, ni sehemu watu wanasimama kufanya maagano na Mungu wao, ni sehemu kuna utukufu wa Mungu umekaa, uwepo wake upo. So kwa hiyo ninavyotoka hivi, kuna mchungaji mmoja hapa Tanzania nilimsikia kwenye mitandao anasema, jamani, muheshimu wa Katoliki. Sisi wa Pentekoste muda mwingine hatuelewi. Mkatoliki anayojitambua akipita hata kanisa limefungwa anasimama, anainama, kwa kuwa tunatambua kuna madhabahu pale, uwepo wa Mungu upo hapo, ni sehemu patakatifu, tunatambua, anafanya ishara. Lakini watu wengine wanaenda tu. Ukienda siku moja, nimeenda chuo kikuu, nilikuwa sijawahi kufika huko, wamenialika huko, naenda kukutana na wanafunzi. Sasa kumbe kuna kanisa hapa sio la Kikatoliki. Ukitoka hapa kama kwenye vio pale ndio kanisa la Wakatoliki lipo. Lakini nilivyokuja naona nimechelewa, nikaingia mara moja mlangoni pale, naangalia watu wamesimama, mchungaji mbele kule amevaa kidogo kidogo kufanana fanana na kipadri padri. Basi nikatembea, wale watu wako sharp, walivyoniona nakuja hivi wakanikaribisha, na mimi ninavyokuja hapa nafika hapa, nikainama nikapiga goti vizuri. Watu wote waliniangalia, kwa kuwa sio kanuni zao kupiga goti mbele ya kanisa. Wakajua kabisa huyu alivyoingia hapa ni Mkatoliki original, kwa kuwa tunatambua kwamba eneo hili ndio kuna uwepo wa Mungu, eneo hili kuna agano Mungu anaokutana na watu wake, eneo hili linaakilisha utukufu wa nani? Wa Mungu. So kwa hiyo lakini nilivyosimama nikaanza kuangalia kama nilivyoambia jana au juzi niliongea nikasema, kanisa kwa nini tunadumu katika fundisho la mitume? Maana yake hata kama wewe ni Mchaga haujui Kihaya, ukienda huko wanasali kwa Kihaya hautapotea. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukitoka hapa ukienda Vatikani na padre Papa anaongoza misa kwa Kilatini au kwa Kiitaliano, wewe utasikia tu maneno bila kuelewa maneno, lakini hautakuwa mgeni Yerusalemu, kwa kuwa Nilivyokuwa hapa nikaangalia sala zinazofuata hazijawahi kuingia masikioni mwangu, nikajua hapa nimepotea. Walivyoanza kwenda kutoa sadaka, na mimi nikaenda nikatoa sadaka huyo, nikachanganya miguu, nikaondoka, nikajua hapa sio kwetu. Ninavyotoka hivi nikauliza, wakaniambia kwa Wakatoliki ndio kule. Nikaenda nikajua ndio wanasoma Injili, nimechelewa, lakini Mungu alijua nia yangu, nilipotelea hapa kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. So uwepo wa Mungu. Lakini jambo la muhimu hapa, tunavyoongelea sanduku la agano, nini ninachotaka kukuelekeza? Agano la Kale, sanduku ya agano iliwakilisha uwepo wa Mungu. Katika Agano Jipya, Agano Jipya, kwenye litania ya Bikira Maria tunasema moja kwa litania tunavyosali tunasema sanduku la agano. Huyo mwanamke, sanduku la nini? La agano. Sanduku la agano, Agano la Kale kulikuwa vitu vitatu vilivyokuwa ndani: kikombe kiliyobeba mana, maana yake mkate unaotoka mbinguni. Hello. So Agano la Kale ni sanduku limebeba nini? Kikombe cha dhahabu, ndani kuna mana kuwakilisha mkate kutokayo mbinguni. Imebeba fimbo ya Aaron kuwakilisha ukuhani, na imebeba mawe mawili kuwakilisha neno la Mungu. Sasa tukiangalia Agano Jipya, ni Maria, ni agano. Nakumbuka Solomoni alivyojenga hekalu Yerusalemu, hilo sanduku lilipelekwa mpaka kwenye hekalu hilo na likawekwa sehemu tunaita patakatifu patakatifu, na kuhani alikuwa anaingia huko mara moja kwa mwaka kwenda kutoa sadaka za hawa watu. Msifu Yesu Kristo. Na kuhani anavyoingia kule, hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kuingia kule, lazima ajiandae vizuri maisha yake, ajue kwamba doa la dhambi halipo kwenye maisha yangu. Akiingia kama hajajiandaa vizuri, maana yake kule kuliokuwa sanduku la agano, Biblia inasema Mungu ni moto ulao, atapigwa huko na atakufa huko huko. So kwa hiyo kuhani anavyoingia, anaingia amefungwa kamba kwenye mguu. Wakiona jamaa anaonekana amepigwa huko, waweze kuvuta, kwa kuwa hakuna mtu ataweza kuingia huko, watoe maiti nje. Tumsifu Yesu Kristo. So kulikuwa ni sehemu sio ya kuchezea. Ndio mara nyingi hata mimi na watoto wangu, watoto najua ni watoto wanaopenda kucheza kikawaida, lakini nimegundua watoto ukianza kuwafundisha kutambua vitu fulani wanashika. Mimi nawaambia nyumbani, kama ni muda tunaenda kwenye sala, tumuogope Mungu, tumupe heshima. Usicheze, usifanye kitu kingine, tusali tumalize, muendelee na kucheza. Na tukienda kanisani ndio huko huko, usithubutu kucheza.
Kweli mpaka siku moja paroko pamoja na halmashauri walitoa zawadi kwa watoto wana discipline muda wa misa. Watoto wangu walipokea wote watatu, na wakiona mtoto mwingine anacheza hivi, ukitoka nje anasema tulishangaa mtoto fulani anacheza kanisani, wanashangaa. So wazazi, tuna kazi ya kufundisha watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Wajue mahali patakatifu ni wapi. Mara nyingi napita kwa masista pale, kuna chapo pale na waangalia, njoo twende tumsalimie Yesu pale. Tukienda pale hivi, najua hawataweza kutulia zaidi ya dakika 30, lakini dakika 20 wanakaa pale. Eleza kila kitu unachotaka kwa Yesu kwa utulivu. Wakikaa pale au wamepiga magoti dakika 20, unaona wametulia. Wanachosali kiko moyoni mwao na Mungu wao, lakini wanatoka, basi muda umemaliza, tuondoke, tuondoke. Kuanza kujifunza sehemu wanaotakiwa kuheshimu kama Wakristo. Imani hatutaridhisha watu wakubwa, na wakienda zaidi ya miaka 12 kuwafundisha imani ni kazi. Wataalamu wanasema ukitaka kufundisha mtoto kati ya miaka 3 mpaka miaka 7, miaka 8, miaka 9, hapo ndio kwa kufundisha maadili, kufundisha mtoto kujua. Hata wakifika ujana wana fujo fujo, lakini ulichowafundisha utotoni hakitakufa. Wakimaliza kupita katika fujo ya ujana, watarudi kwa kile cha mwanzoni, kwa kuwa umeweka mbegu ile. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa hiyo pale ndio ilikuwa sanduku waliweka kwenye hekalu hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mama Maria, sanduku la Agano Jipya. Na sanduku la Agano Jipya, sanduku la kale lilibeba mawe, Mama Maria akabeba neno aliyokuwa mwili, akabeba neno lililokuwa mwili. Tusome Yohane 1:14. Yohane 1:14. Yohane 1:14.
Naye Neno alifanyika mwili
Neno alifanyika mwili
akakaa kwetu,
na akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana wa pekee
atokaye kwa Baba,
atokaye kwa Baba,
amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli. Neno likafanya nini? Hapo tu neno limefanya nini?
Neno alifanyika mwili.
Sasa neno hili ndio maandiko yaliyokuwa kwenye mawe Musa aliweka kwa sanduku la agano, kwenye mbao, ikaakilisha uwepo wa Mungu. Sasa huyo neno amefanyika mwili na amekuja amekaa kwetu. Na ukisoma ukiendelea, anasema na waliomkubali akawapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Neno maana yake Kristo, Mungu amekuja kwa mwili wake, amekaa kwetu. Na amepitia wapi? Amechagua kutumia mmoja wetu. Sasa sio mbao Musa aliyotengeneza sijui kwa mti gani, lakini kwa mtu huyu anayeitwa Maria, Bikira Maria, binti huyu akaja na Mungu akachagua akasema, wewe ndio umejaa neema, Bwana yu nawe.
Na wewe ndio utakuwa sanduku la kubeba neno kwa mwili. Mimi nashangaa mara nyingi unavyosikia mtu anasema, sisi Yesu tu ndiye anaotuokoa. Ni ukweli kabisa. Ukipokea barua, bahasha inakuwa na faida tena? Bahasha haina faida, lakini Maria sio bahasha. Mungu alimheshimu mwenyewe kwa kumuita amejaa neema. Kweli kweli, nyinyi mliokaa hapa hapa pamoja na padri yuko hapa, nani hapa aliyojaa neema kamili kama Maria aliyojaa? Sasa kama Mungu amenipa kibali hapa, nimesimama kwanza kuwafundisha, naonekana nimejaa neema kuliko aliyokubeba unaomuita Mwokozi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni bora zaidi ya huyo. Kuna watu wengine sasa, sisi sijui Tanzania, lakini Uganda, kila mchungaji mke wake lazima naye atakuwa mchungaji anahubiri. Lakini unaona watu wanavyokuja, wanavyomheshimu mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji. Lakini wamesahau kuna mchungaji mkuu Yesu Kristo. Mbona haumuite mama? Mbona haumuheshimu unavyoheshimu mama mchungaji wako? Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Sisi paroko wetu watu wamempenda sana. Kwa kuwa wanampenda sana, mama yake hakae mbali sana, wazazi wake wakae mbali sana. Na watu wanaleta, kwa kweli watu ni wakarimu, wanaleta vyakula pale parokiani. Sasa kuna watu wa mama kama wawili watatu hivi, wanaona chakula hiki tukibeba kupeleka parokiani kitaharibika tu. Mama anakuwa huko anapigia father, Father mwanangu, asante na shukuru sana, nimepata ujumbe wangu. Nini? Wameniletea hapa sukari, wameniletea mikate, mikungu ya ndizi. Father hajui. Kwa nini? Jinsi wanavyompenda Father ndio wanaona mama aliyotoa sadaka ya huyu mtoto tunaompenda, naye wanampelekea nyumbani zawadi waliotaka kuleta parokia Father ale. Father amepata ya kutosha, sisi tuache tupelekee mama kule. Sasa mama anavyokaa kule anashukuru Father, asante. Kumbe Father hajatuma mtu huko, watu wanawaza tu mama mzuri aliyotupa mtoto, kwa nini tusimkumbuke? Kuna katekista Uganda, nilikuwa naongea juzi hapa na makatekista. Huyu katekista alipitia katika mazingira magumu, baba yake aliyofariki, watu wakanyang'anya kila kitu, wakachukua watu wa ukoo, waliacha watoto kuhangaika. Lakini kumbe mtu akizaliwa na baraka yake unaweza kumchelewesha, lakini huwezi kumnyang'anya milele. Huyu katekista aliishia darasa la 7, akaanza kufanya shughuli zake hivyo, Mungu akamsaidia, akaoa mke, akazaa watoto 9, Mungu akambariki, analima, akapata mashamba akalima. Padri mzungu alimnunulia kwa kuwa alikuwa ni mtoto kijana anajitoa kuja kufanya hata shughuli ya majitoleo parokiani. Alivyokuwa anaondoka akisema, huyu mtoto yatima, wacha nimnunulie eneo aende kuanza kulima, basi mwenyewe ataona nini cha kuendelea. Kijana hapo padre alikuwa kama alikuwa ameshikilia funguo wa maisha yake. Amezaa watoto 9, akakuta watoto watatu wa mtu mwingine, watoto mbalimbali hawana msaada, akaongeza watoto 12, na hao watoto 12, 4 mapadri, 2 ni watawa wa kike. Sema alipokuwa anakaa karibu kama unaenda uwanja wa ndege kule, ndio umeme unaishia huko, lakini watoto wa pili ni mapacha waliopata upadre hivi.
Watatu na mtoto aliyomleta kulea, wote wanaenda kupata siku moja ushemasi. Wakristo walisema huyu katekista amefanya kazi kubwa, ametoa sadaka kubwa kwa kanisa, lakini anakaa kule gizani. Mapadri na washemasi watarajiwa wajajua watu gani waliochangia kuleta umeme kutoka huko mpaka nyumbani. Bomoa bomoa nyumba, panua nyumba, leta mashine ya kuchimba maji. Sasa hivi mzee naye anasimama, maji inamwangukia tu nyumbani, hakuna ya kuinama, inama, simama, inama, simama. Kwa kuwa Wakristo waliona zawadi katekista aliyotoa. Sasa katekista kwa heshima kubwa anayopata, hata mbunge mstaafu haheshimiki zaidi ya huyu katekista aliyoishia darasa la saba. Kwa nini? Ametoa sadaka ya watumishi wa kanisa. Kama watu wanamheshimu father hivyo, huyo katekista hivyo, inakuwaje wewe useme Mama Maria aliyozaa Mwokozi wa dunia nzima useme ni bahasha? Unaweza kumlinganisha? Kama sanduku ya mbao ilibeba mawe, fimbo na mkate wa mana viko ndani, mtu kuingia huko unapigwa sanduku tu ya mbao. Unawezaje kusema aliyobeba neno akawa mwili kwamba anafananishwa na kitu kingine? So kwa hiyo Maria tumesoma hapa, na mana maana yake tukisoma Yohana 6:51, Yesu aliongea jana waliokuwepo kwamba wazee wenu walikula mana walikufa, lakini sasa Maria ndani mwake amebeba mana, ni ule mkate Kristo mwenyewe tunaompokea kila tunavyoshiriki katika ibada takatifu. Mana inatoka kwenye sanduku ile. Halo, nilikuwa nakaa na mjomba wangu nyumbani kwao wote wa Pentecost. Kila ninavyokuja nimepewa chumba cha kwangu, nikija na rozari zangu naweka kitandani pale, kwenye kitanda pale. Wakiingia hivi wanachukua. Ukiuliza hakuna anaokujibu, anasema unatusumbua kuleta ilizi ndani. Sasa na mimi sijachoka kununua zingine. Wakichukua hii naleta ingine, wakichukua naleta ingine. Walikuwa wanatupa wapi mimi sijui. Kazi yao kuchukua, kazi yangu kununua na kuendelea kusali rozari. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wananiletea. Siku moja wakaniletea mchungaji wao, na huyo mchungaji sijui alipata wapi au nani aliyomupa daraja la uaskofu, ni askofu. Akaja akaanza kunifundisha kumjua Yesu tu, hakuna kingine. Basi, kwa nini wewe unasali rozari? Nikasema rozari, tuelezee kwenye Biblia rozari bla bla bla, mambo mengi, na mimi sijataka tusumbuane sana. Nikakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa ni Mkatoliki, hajui Biblia sana. Akaenda akakutana na mlokole, akamchana akamchana, maandiko akamchana maandiko, imeandikwa imeandikwa, usiabudu sanamu, usifanye nini, akamchana akamchana. Basi kwa hiyo uko tayari kumkubali Yesu uokoke? Kijana akanyamaza, akasikiliza, akasema umeongea mambo mengi na inatoka kwenye maandiko, mimi sibishani naye, lakini amri za Mungu 10 unazijua? Akasema nazijua. Akamwambia kama unazijua, mimi nakwambia kitu kimoja tu, nimeshika walivyonifundisha mimi. Walinifundisha amri ya nne, umheshimu baba na mama, uweze kufanya nini?
Miaka mingi. Baba yangu na mama yangu ndio waliniingiza kwenye imani ya Katoliki. Lazima niwaheshimu niweze kupata miaka mingi. So nimeshika hiyo. Nikiondoka kwenye kanisa, maana yake sijaheshimu baba na mama. Naye akasimamia hapo. Akasema, huyo mtu alimwacha. Nikasema na mimi hapa huyu ni mchungaji, askofu mzima. Nikatoa, nilikuwa na kikaratasi, mara nyingi naenda Radio Maria kufanya vipindi. Iko na rosari, wameweka huko sala ya rosari. Nikamwandika mchungaji, askofu, na kuomba kwenye Biblia yako, fungua Luka, anza hapa. Akasoma, Malaika Gabrieli anampasha Maria habari. Tukaenda ya pili, ya tatu, ya nne. Nikasema ninavyokuambia ndio tunasali kwenye rosari, na bahati nzuri unasoma kwenye Biblia yako. Maana yake hii rosari kwangu ni muhtasari wa Injili ya Yesu Kristo kuanzia Mathayo mpaka Yohane. So na bahati nzuri umeipata kwa Biblia yako. Mimi navisoma hapa kwa kikaratasi cha kuniongoza sana, lakini maandiko unasoma kwa Biblia yako. Sasa nakupa hii rosari, nayo uende uchome, uunganishe na Biblia yako, vyote tuchome, kwa kuwa vyote vinaongea kuhusu rosari kwa ufupi. Akaniambia mjomba, wewe huyu mtoto wako, kijana wako huyu, kwa kuwa anatembea na mapadri sana, mapadri wana roho ya dini, wakiingiza mtu pepo la dini kuliondoa ni sio rahisi. Nikasema hilo pepo ni vizuri kwa kuwa linaniendeleza kujua imani kwa kina. Tumsifu Yesu Kristo. Usipokuwa na pepo la dini vizuri, ndio wanakupeperusha muda wote, unafanya nini? Unaondoka. So kwa hiyo mjomba wangu kuanzia hapo akaanza kunichukia. Leo ni mwaka wa 19, analala kama nje ya geti, nalala hapa, hataki kunisalimia kwa kuwa pepo la dini bado walishindwa kulikemea litoke kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini so bado ndio linani ile pepo la dini ndio limenileta hapa jamani, ndugu yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea kuambukizana ili pepo la dini, tujue imani yetu, tusimame imara. Mashahidi wa Uganda, wa misionari waliokuja, Brother Amanis na Father Mapera, waliwaambukiza pepo la dini mpaka mbele ya mfalme, wakasema tufe kuliko kwenda kinyume na Mungu anachotaka. Na leo hilo ndio pepo limewafanya Uganda kila tarehe 3 mwezi wa 6, siku hizi wanakuambia watu wanakuja zaidi ya milioni 3. Na ukitaka uje ushangae, njoo mwezi wa 6 Uganda tarehe 3, kuanzia tarehe 25 mwezi wa 5, kule kunaanza kufurika na watu wanasali pale, unaona misa inaisha ingine inaisha, siku zinapoendelea hawa wanatoka wengine wanaingia, hawa wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, misa pale zinakuwa misa. Watu hao 22 waliambukizwa na pepo la dini, limewafanya kuwa mashujaa. Wewe unapata homa tu au unaona panya inatokea huku imerudi huku, unakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Hiyo panya ilikuwa inamaanisha nini? Panya ilikuwa kwenye safari, mkakutana tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mmekutana panya na safari yake na wewe una safari yako. Sasa ina shida gani? Mungu aliumba naye tawala itembee, ina uhuru, ina haki ya kuzunguka. Sasa wewe ukiona unafikiri mchawi ametuma panya. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa hiyo unakimbilia kwa mganga akusaidie, lakini hawa jamaa hata ndani ya moto walikuwa wanaimba nyimbo. Noa Mawagali alikuwa anatembea kilomita 90 Ijumaa kutoka kwao, Jumaa alale, Jumamosi amke aendelee na safari, aje afike Jumamosi jioni alale, asubuhi asali misa kwa wale wa mishonari. Akimaliza misa anaanza safari, anarudi kule, anafika Jumanne, Jumatano anaanza kufundisha wenzake alichopata kwenye misa, na ndio ilikuwa ni mashahidi wa mwisho kuuawa. Baadaye wamemaliza kuua hawa, wakasema mwingine yuko huko. Mfalme akatuma akawakuta wanafundisha, wakauliza Wakristo wako wapi? Wakasema ndio sisi. Na hiyo ndio salamu ya jimbo hilo. Ukifika kule Wakristo wanakujibu ndio sisi. Huyo askari akatupa mkuki, ukapita hapa ukatokea nyuma, wakamfunga kwenye mti, wakamwacha pale, wakakaa pembeni hivi kusubiri mpaka afe kwa maumivu. Sasa fisi wanavyokimbia wanaona yuko hapo, wanakuja kap, chukua vipande vya nyama, wanakimbia wanaenda, yuko pale. Dada yake anaitwa Naku akasimama akawaambia, nyinyi hata kama mmeamua kumuua hamutaua nafsi yake. Wakakamata wakaenda naye. Mama yake akamwambia, mwanangu, haya mambo uliyojiingiza ndani yake, piga mwendo umalize salama. Siku ya tano mama kwa kuona maumivu ya mtoto wake imekuwa mengi, alidondoka akafa. Na siku ya saba Noa Mawagari naye akafa. Kienda pale ndio wamejenga pale alikuwa anafundishia, ndio wamejenga kanisa kuu, na mti waliomfunga pale umekauka, lakini wameutenga pale, uko pale waliomfunga Noa Mawagari. Ni watu waliofundishwa imani na wamesimamia imani, hakuna kutikisika. Leo tunafundishwa, lakini kuchepuka ni kitu cha kawaida wa Kristo wenzangu. Leo mtu anaibuka tu asubuhi, anaweza kukubadilisha chana, ukabadilika ukawa kitu kingine. Tumsifu Yesu Kristo. So Mama Maria alikuwa ni mkate uliotoka mbinguni. Waibrania 4 aya ya 14, Maria ndani mwake amebeba kama sanduku la agano la kale waliobeba fimbo ya Haruni inayowakilisha ukuhani. Mama Maria ndani mwake amebeba kuhani. So ndani ya Mama Maria sanduku la agano jipya, kuna mkate wa uzima, kuna neno lililovaa mwili na ndani kuna kuhani. So kwa hiyo heshima tunaotambua kwamba katika agano la kale kuna uwepo wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu, ndio tunaona ndani ya Maria kuna uwepo wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu. Wacha tuangalie maandiko machache hivi, naona maandiko machache hapa tuone anasema nini. Naomba Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 6 aya ya 9. Samueli wa pili 6 aya ya 9.
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile,
Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema,
akasema, litanijiaje sanduku la Bwana?
litanijiaje sanduku la Bwana? Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake niliwaambia Walipiga wana wa Mungu, na walivyowapiga wakachukua sanduku la agano. Walivyochukua sanduku la agano, Wafilisti kwa kukufuru hilo sanduku walipeleka kwa mungu wao Dagoni. Kama hii kimeza hiki. Sasa wakaweka sanduku la agano chini, wakabeba mungu wao wa Wafilisti wakamweka juu ya sanduku la Bwana. Maana yake wanamkufuri Mungu. Sasa wakaenda kulala. Asubuhi wanarudi wakakuta Mungu wao ameanguka. Wakaanza sasa, haya sio maandiko matakatifu, ni kueleza kwao. Nani aliweka vibaya Mungu akaanguka? Wakasahau kwamba walimweka juu ya Mungu wa miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nani ameweka Mungu ameanguka? Rudi tena mweke vizuri. Wakaweka vizuri, wakamsimamisha kule. Walivyorudi kesho yake, Mungu akamupa Dagoni kichapo cha kutosha. Mungu Dagoni alianguka akavunjika vipande vipande. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kesho yake wanakuja wanakuta Mungu ameanguka vipande vipande, wakasema hapana, kimbia, nenda mtafute fundi aje atengeneze Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake Mungu wao wamemfanya kwa mikono yao. Sasa wanaanza kutengeneza, hao watu wakaanza kuona katika jamii watu wanapigwa na majipu na vitu vingine, wakaanza kutambua kuna tatizo. Ili sanduku liliyopiga Mungu akavunjika vipande vipande ndio limeanza kuleta matatizo. Wakasema funga kwa punda, fukuza. Wakafukuza, hakuna mtu anasindikiza. Sanduku linachukuliwa na punda wamefunga nyuma, linaenda, wanarudisha sanduku kwa Wayahudi. Sasa Daudi alivyoona sanduku linakuja kwa mbali, akaleta watu na kuhani ndani mwao kwenda kupokea sanduku. Kama kawaida, sanduku linakuja, kuna milima milima hivi limeinama hivi, nani imeinama. Kuhani kama unavyoweza kuona padri hapa, kuna kitu kijakaa vizuri kwenye altari muda wa kuabudu, ataenda. Nyinyi wengine mtaangalia kwa mbali. Kuhani sasa, kuhani alivyoenda kugusa tu kwenye sanduku hilo likae vizuri, kumbe Mungu bado ana hasira nao. Sababu iliyofanya wapigwe, sanduku lichukuliwe na Wafilisti, wajarekebisha maisha yao. Mungu bado ana kitu cha kusema nao. Hawa watu wajabadilika, wameendelea na tabia zao. Mungu akampiga kuhani, akaanguka akafa moja kwa moja hapo. Daudi akasema kama kuhani amepigwa, halo, Father ameenda kuchukua Yesu wa Ekaristi pale kwenye monstrance, akapigwa akianguka. Nani hapa atathubutu kwenda? Kuna mtu mwingine? Kama Father amepigwa na yeye ndiyo huduma anayotoa, amepigwa, mimi ni nani? Kama sio kukimbia. Mnaweza kuhama kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaweza kusema pale parokia Pasuka Yesu sasa hivi amebadilika, amepiga paroko akakaukia mbele huko. Mimi huko tena hapana. Huko mambo unaulizia kwa mbali, jamani.
Simama kwenye makazi ya baba mmoja anaita Obed Edom. Ni kafiri kabisa. Obed Edom alivyoona sanduku hilo, yeye haelewi nini, lakini akili yake inasema kinaonekana kitu hiki. Akakipokea kwa heshima, akapeleka, akatengeneza chumba kimoja, akaweka huko. Kila asubuhi watu wanaenda wanafanya usafi ndani, wanaweka, sijui walikuwa wanaweka na maua nini, hajui nini kiko huko, lakini hiki kitu kinaonekana cha heshima, nitaheshimu. Biblia inasema Obed Edom akaanza kubarikiwa nyumbani kwake, akaanza kubarikiwa nyumbani kwake, mpaka habari ikarudi kwa Mfalme Daudi. Kumbuka waliokufuru sanduku la agano, Wafilisti wale, Mungu aliwapa kiboko. Hawajui Mungu lakini wanamkufuru, kiboko wakapigwa. Obed Edom hamjui Mungu, ni mpagani, lakini heshima. Ndio unaona mimi hata nikitoka hapa nikapita kwenye msikiti siwezi kukufuru. Siamini kinachofanyika humo, lakini najua wanaabudu Mungu wao. Nikienda kule lazima niwape heshima. Siwezi kwenda huko nikafanyia huko fujo, kwa kuwa mimi ni Mkristo, kanisa letu ndio tuna Yesu wa Ekaristi, so vingine naenda kuvikufuru. Hapana. Obed Edom alichofanya, akabarikiwa. Alibarikiwa vya kutosha. Na wacha nikwambie ndugu zangu wa Kristo, nimeona na nimeshuhudia, naenda Kibeho kwa hija mara kwa mara, lakini nimeona tumesafiri na Wapentekosti, tumesafiri na Waislamu, wanatoa ushuhuda. Waliofika kule hawajui kusali rozari, akanunua tu kwa kuwa wamemwelekeza, akaungana na watu kwa imani, wametoa ushuhuda. Kwa nini? Aliheshimu kinachoendelea hata kama sijui. Tumsifu Yesu Kristo. Obed Edom akaanza kubarikiwa kwa kuwa aliheshimu sanduku la agano. Sasa muda ulivyofika hapo, Mfalme Daudi akaanza kuongea na watu, wakaanza kujiandaa, maana yake kujitakasa, kujiweka vizuri. Sababu zilizomfanya Mungu akatuacha asitupiganie, tuziondoe, tujirekebishe. Walivyomaliza kujirekebisha, wakaenda kwa Obed Edom, tumekuja kuchukua sanduku letu. Obed Edom, chukua. Walivyokuja wanarudisha. Mfalme Daudi amejenga hema, wanapokea sanduku la agano limefika pale. Ndio naona Mfalme Daudi alicheza, akacheza na nguo alizovaa zimeanguka chini, kikamkera mke wake kuona mume wangu mfalme anacheza mpaka nguo zinaanguka mbele ya watumishi wake. Ni aibu. Na Mfalme Daudi alimwambia mke wangu, nilikuwa sichezee baba yako Sauli, nilikuwa nachezea Mungu wangu, na kwa ajili ya Mungu nitaendelea kucheza mpaka nitapitiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa huyo ndio Mungu wangu. Ndio hapa Daudi anashangaa, mimi ni nani sanduku la Bwana lije kwangu? Halo, mumesikia point hiyo? Sasa tukisoma Luka 1:56 inasema nini? Sio 56, Luka 1:43.
Limenijiaje neno hili
Limenijiaje neno hili Swali Daudi anauliza, sanduku imekuwaje sanduku la Bwana lije kwangu? Ndio swali Maria alivyoenda kumtembelea nani? Elizabeth. Elizabeth naye anauliza, imekuwaje mimi mama wa Bwana wangu aje kwangu? Maana yake kanisa inavyosema Maria kwenye litania kwamba ni sanduku la agano, maana yake wajatungatunga tu maneno yako kwenye maandiko matakatifu, lakini shida kwa kuta kujua neno la Mungu ni kuta kumjua Mungu. Na Wakatoliki wenzangu, kama sisi masikini ni masikini wa kujua maandiko matakatifu. Kweli sisi ni masikini wa kutupilia mbali. Hata Biblia yenyewe ukinunua utaiweka pale, vumbi itakaa pale. Mtu akikutembelea nao jua jua kidogo, leta Biblia, ndio aanze kupata tabu ya kwenda kutoa vumbi. Mmekaa humo. Tumsifu Yesu Kristo. So, lakini unaona sasa kuna kitu kingine nachotaka uangalie vizuri. Kuna kitu nataka uangalie vizuri. Samueli wa pili aya ya 6, sura ya 6 aya ya 10 hadi 11. Samueli 6 10 hadi 11.
Basi Daudi hakutaka kuleta sanduku
Daudi hakutaka kuleta sanduku,
la Bwana kwake mjini mwa Daudi.
kuileta kwenye mjini wa Daudi.
Bali Daudi akalihamisha nyumbani mwa Obedi.
Akahamisha sanduku nyumbani mwa Obedi-Edomu.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu
Majina kama ya Kiganda-ganda, Waganda kuna kabila na majina kama hayo anaitwa Edomu na nini. So akahamisha likaenda kwa huyo nimeelezea tayari, likakaa huko kwa Obedi-Edomu
kwa muda wa miezi mitatu.
kwa muda wa miezi mingapi? Lilikaa kwa muda wa miezi mingapi? Nini lilienda kukaa kwa Obedi-Edomu? Sanduku la agano lilikaa kwa miezi mingapi? Mitatu. Fungua Luka. Fungua Luka 1:56.
Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu.
Maria naye alivyoenda alikaa kwa miezi mingapi? Mitatu kwa Elizabeth. So kwa hiyo unavyoona unaweza kufikiria Maria ni kitu cha kawaida, lakini mpango wa Mungu kuja kukaa na watu wake alianza nyuma huko. Sasa hivi anakuja kwa kuvaa mwili, anaonekana vilivyoonekana kwa agano la kale, kwa sanduku la agano, sasa vinatimilika kwa agano jipya, kwamba Maria ni mtu wa muhimu kati ya imani ya Mkristo. Asiyotambua Maria ni nani, maana yake wewe uko kati ya giza ya kutokujua ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Sanduku ilikaa huko iliyobeba agano, ilikaa kwa Obed-Edomu kwa miezi mitatu. Obed-Edomu akabarikiwa, na mama Maria aliyobeba agano jipya ameenda kwa Elizabeth. Wacha nikwambie, Biblia inakwambia Elizabeth aliyopata mimba, Elizabeth mume wake Zakaria kwa miezi hiyo yote haongei, na Maria amekaa ndani ya nyumba. Naongea na watu hapa.
Ukikuta kibinti cha miaka 80 kimebeba mimba, utakubali hiyo ni mimba? Unajua sisi Uganda kuna watu wengine wana uchawi, wanaweza kurushia uchawi ukafikiri una mimba, kumbe mimba imevimba kwa uchawi. So mama huyu Elizabeth miezi 3 ilikuwa sio miezi ya kawaida. Hata kama ndani kuna furaha, lakini mume wangu angekuwa anaongea tungekuwa tunatiana moyo. Sasa mdomo umefungwa. Sasa nikisema nitoke nje, watu watakuwa wanauliza, Elizabeth, kweli hii ni mimba au umekula nini makande na mtindi? Mimba imejaa, tumbo limejaa, mambo ni magumu. Lakini miezi 6 Elizabeth amekaa ndani kimya, hana mtu wa kuongea naye, na mtoto ndani mwa tumbo lake. Sisi wa baba, sisi tunaojitambua, mke wako akipata ujauzito unamsindikiza. Sasa huko anavyoenda kliniki, manesi pale midwives wakiona baba amemsindikiza mke wako, unafika hivi jamani, wanakuharakisha kukuhudumia. Mama anaokuja mwenyewe mume wako amemwacha nyumbani. Unajua kuna wanaume wengine tofauti yao na nguruwe hakuna, au wanapanda mbegu basi ya kulea nguruwe jike litapambana lenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini baba anaotambua kwamba ni jukumu la wawili kulea mtoto, tangu mtoto mnasikia kameingia tumboni, wote mnatembea pamoja. Nakumbuka ule wahudumu aliniambia, akatuambia, jamani, huyu mtoto mwanze kujenga naye mahusiano vizuri. Na anavyoongea mimi nilikuwa tayari nilifikiri sisi tunafanya huko kwenye huduma ni mambo ya kiroho, kumbe ni jambo la kisaikolojia, la kisayansi. Mazungumzo mazuri, mwanangu, kama baba, kamata kwenye tumbo la mama, ongea mwanangu, tunakusubiria kwa hamu na utakuwa baraka kwetu. Ongea. Mtoto anafika kuzaliwa nyumbani, anajiamini kwa kuwa anajua walikuwa wananisubiria kwa hamu kubwa. Lakini baba, mke amepata mimba, wewe huyo asubuhi, usiku ndio narudi, asubuhi mapema, usiku narudi, haujui hata siku ya kwenda kujifungua utatuma mama yako aende huko au shemeji. Wewe baba haupo. Jamani wa baba, mubadiliki. Tumsifu Yesu Kristo. So sasa muda ule Yohane kiko tumboni kimekaa kimya. Mama ana mawazo mengi, hajui cha kufanya, hali iko hapo, hajui kueleza nini, hajui aseme nini. Zakaria amekaa kimya. Lakini Mama Maria alivyoingia hivi pap, kama Daudi alifurahi, akafurahi kwa kuwa sanduku imefika. Ndio vile vile Elizabeth alivyoona Mama Maria akafurahi na akasema, ulivyofika hivi kitoto tumboni, mimi nilifurahi, ukaniletea furaha. Na mtoto akakutana na ule neno, wote wakaanza kurukaruka tumboni. Maana yake Yohane na Yesu walikutana kabla wajazaliwa, wakafahamiana, wakaelewana, maisha yao walikuwa wanatembea pamoja. Kwa kuwa nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nilifurahi sana. Ni mambo ya kanisa, pengine hautayapata sehemu nyingine. Nimeenda kwenye shirika moja la Mabenediktini, nikaenda kwenye library, nikapata litabu lingine hivi, napitia pitia, wakaanza kueleza Yesu na Yohane walivyokuwa watoto. Walikuwa wanacheza, nao walikuwa na fujo ya utoto wao, wakacheza huyo, wanafukuzana wanafukuzana, huyo wakapita, sijui Soweto iko wapi, tumsifu Yesu Kristo, upande wakapitiliza tena kwenye misitu, wakaenda huko, Wakaja sasa, wanatembea, giza limeshika, wako kwenye msitu, wanaanguka anguka kwenye. Sasa wakashauriana, wakasema hapa tunaweza kudondoka kwenye mashimo, tufanye kitu kimoja, tulale kati ya msitu, tulale. Walivyokubaliana kulala, lakini wakasema huu kwenye msitu huu kuna wanyama. Wakasema mmoja alale, mwingine alinde mwenzake, ukiamuka mwingine alale. Sasa Yohana akatangulia kulala. Yesu aliyotangulia kulala, Yohana anazunguka kwa kuangalia. Sasa akaona kitu kinakuja kama mnahitaji lizard, sijui ndio Kiswahili ni nini? Kinakuja. Kilivyokuja kikakaribia Yesu aliyolala. Yohana akaangalia akasema, we toka hapa, Yesu analala. Kikaongezeka sana. Yohana akasema, nimekuambia Yesu analala, toka. Kikaongezeka, kinaongezeka, hofu ikaingia kwa Yohana. Alivyoona kikubwa, Yohana akaanguka akazimia. Sasa kwa kuanguka, mshindo ule wa kuanguka, Yesu akazinduka. Alivyozinduka hivi, anaona Yohana chini, akafikiri Yohana amelala, kumbe mwenzako amezimia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anaona lijitu limesimama hivi, akasema, wewe toka hapa, Yohana amelala. Yesu akasema, nimekwambia toka hapa, Yohana analala. Linaloendelea, Yesu anaamuru, linaogopa Yesu, likaendelea kuwa lidogo. Sasa akalikamata, wewe unaleta usumbufu, funga na kamba, akaliweka hapo, takupeleka nyumbani nionyeshe wazazi umesumbua, Yohana amelala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakakaa, anatembea, Yohana amelala. Alivyoamuka alfajiri, kainuka, Yesu, Yesu, hey, kumekucha, hey, kulikuwa na lijitu hapa, basi amka twende nyumbani. Wanavyoenda anazunguka Yohana anaangalia huko, anatembea fika nyumbani, hoja aliona lijitu lilikuwa ni likubwa. Yohana anasema, hiki ndio unamaanisha nimefunga, kiko hapa. Umelifunga? Ndio, twende. Akaenda nyumbani. Maisha ya Yohana na Yesu ya utotoni kwenye Biblia haipo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Lakini Maria kwenda kwa Elizabeth alileta furaha kwa Elizabeth, akaleta furaha kwa mtoto aliyokuwa ndani ya tumbo amekaa kimya, akafurahi. Na Maria naye akakaa kwa miezi mitatu kama sanduku la agano lilivyokaa kwa miezi mitatu kwa Obed Edom. So maana yake wewe na mimi, sanduku la agano tunavyoongelea lilikuwa hekaluni. Ndio Mama Maria, Kanisa Katoliki mpaka mwisho wa dahari atabaki katikati ya Kanisa Katoliki, katikati ya Wakristo, kwa kuwa ni sanduku linalotembea, linatuletea wokovu, anatuletea utukufu, linatuletea uwepo wa Mungu katikati yetu. Anaokataa Maria amemkataa Yesu. Nilikuwa nawaambia mjomba wangu alivyotuongea na mchungaji wake, tukaongea, basi wakasema mimi nimepewa pepo la dini, sitaki kubadilika. Baadaye siku chache mama yake kijijini ana watoto wakubwa wa kiume wameoa. Wale wakwe zake za mama huyu bibi yangu huyu walianza kumtesa huyo bibi. Tukapata habari mjini, mjomba na mke wake pamoja na mimi tulikasirika, tukaongea maneno, hawa wadada wanajitambua, mumepata wanaume wazima. Huyu mama alikuwa anabeba vikapu anaenda sokoni kuuza vitu, kulipia ada waume zao wasome. Leo wamepata waume wamesoma, ndio wanaanza kumtesa huyu mama. Tukakasirika. Mjomba akasema naenda kesho Service, tuweke mafuta, wote tunaenda nyumbani ni kikao, na kama hivyo tutafanya maamuzi, kaka waame, watoto waache mama peke yake, wasimtese mama. Tuliongea, tukaongea kwa uzuri, na kabla tujaondoka nikarudi nikamuuliza mjomba, umesikia maumivu ya kutesa mama yako? Na wewe unavyoongelea Mama Maria, Yesu anajisikiaje? Bibi yako na mimi nasikia maumivu, tunaenda kutetea, tunaenda kupigana vita kulinda huyu mama, kwa kuwa ametulea, ametufikisha ukubwa, au amekuja tu ametupata tuko watu wazima, tuameolewa na nyinyi, leo anamtesa mama aliyobeba mateso yote kuanzia siku ametunga mimba, amekuzaa, amekulea, umehitimu shule, leo wanamchezea. Kama imeumiza hivyo, mjomba, imekuumiza. Maria unajua alipitia mangapi kumlea huyo Yesu na kumfikisha sehemu? Unajua, ningeongea mambo kuhusu Mama Maria, labda Mungu akitupa kibali tena, lakini msalabani anaopokea mwili wa mtoto wake hauna uhai. Ni pigo kubwa kwa mzazi, lakini yote ameyabeba moyoni. Ndio huyu mwanamke tunaopenda kumdharau. Huyu ndio tunavyofurahia hapa kupokea Yesu wa Ekaristi. Tujue kuna sanduku la agano iliyobeba mana hiyo tunaopokea kila siku kama ni chakula cha kiroho. Naomba katekista, maswali iliyobaki, kuna dakika chache hivi, na kukaribisha katekista hapa tu, vingine tutaongeza kesho.